Shalom, shalom, Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Riziki Nyota, natokea Indianapolis, ndo nyumbani kwangu. Sasa hivi nimetokea Tennessee, Nashville. Mie nimetokea huko, nilianza kumfuatilia mchungaji Robert, ilikuwa mwaka 2019 ndo nilianza kumfuatilia, ilikuwa mwezi wa 8. Niliendelea kumfuatilia, ilipofika mwezi wa 12 ikakuwa semina Tanzania, akaniombea. Aliponiombea nilikuwa na matatizo kweli, nilikuwa nasumbuliwa na period na nilikuwa nasumbuliwa na matatizo ya kutembewa na vitu mwilini na ndoto chafu zilikuwa zinanisumbua sana. Lakini baba huyo mwezi wa 12 aliponiombea, yale yote matatizo yameisha. Leo nilipomsikia yuko hapa, nikaona ni vyema nije nikamuone baba yangu ambaye alituma mimi nibadilike, ambaye alituma mimi nipone, kwa sababu mimi nilikuwa ninavaa mawigi, nilikuwa navaa masuruali, nilikuwa mtu wa kujipamba sana, lakini kupitia mahubiri yake, kupitia neno lake nimebadilika. Leo hii mnaniona gisi niko hapa, ninamtumikia Mungu na ninampenda, wala mnioni na wigi wala mapambo yoyote, ma makeup hamnioni, ni kwa sababu ameniombea nikabadilika. Niko hapa Dayton ya Ohio, tulikuja kusikia Injili. Hakika tumebarikiwa vya kutosha, tumepona, watu wengi wamepona. Tuko hapo Iowa, tunawakaribisha wengine, ataendelea kuwa hapa. Jumapili atakuwepo. Watu wa Iowa muwe hapa, wa Cleveland, Dayton, mkaribie hapa mupate neno la Mungu, mupone kimwili pia na kiroho. Tunawakaribisha sana. Mimi mwenzenu nilikuwa mgonjwa sana, lakini leo hii nimepona kupitia mahubiri ya mtumishi Robert. Hakika nawapenda na wakaribisha kwa siku ya kesho, mkaribie mahali hapa.